Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kumtembelea Zai Kijiwe Nongwa mwenye nongwa zake bwana. Leo tumeamua kuja mtaani kabisa nyumbani ambapo anaishi ili tupige naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Ukizingatia yeye ni mama na juzi juzi tu watu walicheza sebene hapa kwa ajili ya kumtoa 40 mtoto wake wa kwanza, naweza nikasema wa pili.
Yule ni watatu.
Watatu. Mtoto wake watatu. Na watu walicheza ipasavyo. Kuna walokula walikula na walocheza walicheza, lakini kuna story nikasikia bwana, ndugu wameharibu shughuli ya dada yetu. Dazai, uliwaambia kweli ukaweka chini, ndugu zangu mliharibu shughuli yangu?
Ile ilitokea kama ngumi, sababu nilisema shughuli yangu nimeifunga. Ila kutokana nilifunga majirani na watu wengine. Ila upande wa familia yangu sikuifunga. Ndio maana ikatokea hitilafu, kwa sababu kutoka ugomvi wa familia, yani mtu wa nje na mtu wa ndani. Lakini mtu wa nje alikuwa mpole kwa sababu nilishafunga. Kwa hiyo alikuwa anaomba msamaha, ila wa ndani sababu sikufunga ndio ikatokea hiyo. Lakini nilikaa baina na familia yangu, nikaambia ndugu zangu, kwa sababu sisi uzuri wa familia hii unapokosea kuna kipigo na kuchambwa. Kwa upande mwingine walinisaidia, aliitwa yule mtu aliyekuwa chini, sheria zilifuata. Na mwenyewe alinyosha mikono juu, kweli nimekosea.
Sawa, akaambiwa.
Kitu wewe, na kanifundisha kitu siku nyingine kitu bana, mimi siku tuna shughuli. Ile imeisha, tuna nyingine tena mtoto. Tunakumfichua mtoto. Kwa hiyo tumesha
Hiyo nyingine ndo sale ambayo iko mbioni sasa hivi.
ndo tuna sare yetu hiyo kwamba mtoto tunamfichua yani rasmi.
Kwamba rasmi ataanza kuonekana.
Kuonekana rasmi, yani kuonekana kwa sababu mtoto sasa hivi kwa majirani haonekani.
Okay.
Sababu kutokana na mazingira yetu bado hajafungwa fungwa vidogo vidawa vile vazi ndindindi. Na maana mtu kija na kizongo chako, kija na ubaya wako, hilo bado hatujamaliza. Kwa hiyo tunamalizia. Kuna mganga wetu anatoka Tanga hapo Korogwe, aje atufungie mwanetu dawa zetu, tunamfichua, tutaweka tuna shughuli hivyo yani.
Mimi natamani kufahamu hizi tamaduni ambazo zipo zinaonekana ziko kwa Waswahili tu, lakini ukienda kule Ushuani Masaki hakuna hizi tamaduni za kusema mtoto afungwe kutokana na hiki na hiki. Kwa nini Waswahili wanapenda kufanya sana hizi mila za Kiswahili?
Kwanza mwanga wa uzunguni na mwanga wa uswahilini ni vitu tofauti. Mwanga wa uswahilini ana mambo mengi. Umeelewa eh? Mwanga wa uswahilini anataka akifanya jambo alimalize kabisa, kama akikutia mkosi na maana wewe mkosi wake hata kupa maji ya kunywa hamna.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia sana maradhi ya mtu wa mwenye hela na masikini kuna kuwa na vitu tofauti. Sisi maradhi yetu yanakuwa endelevu. Wale mara nyingi imani ya ushirikina hawana. Wanaamini kwamba mtoto akipata degedege huyo homa kali ataenda kupewa midonge. Sisi akipata degedege tumpeleke chooni, ainamishwe, vumbo limpige lile pale pale, mdudu anakimbia.
Okay.
Maana ndio maana hata sisi tukuta mwingine mtoto kama vile watoto wenye hela ghafla kwa upande wa pili mkono namna hii, kutokana na wanashaamini mambo ya kizungu. Na wapo wengine pamoja mimi nakwambia kuna wenye hela wenzetu wazungu wenye upanga upanga huko wanakuja kwetu. Mwingine unajua hawezi kusema kwamba mimi nakwenda kufanya dawa.
Wanakuja Uswahilini.
Wanadanganya, lakini sisi tunapokea wengi tu. Wa Masaki Masaki, upanga upanga huko. Mtoto amuelewelewi, mtoto kambemenda, anakuja kwetu bwana kijiwe nongo, mimi mwanangu aetembei, ana mwaka na nusu. Kwa hiyo sinaambia umekubali matokeo kwamba sio Uswahilini tuna dawa, ndio tuna dawa bwana. Kwa hiyo anatafuta mtu anamfanyia dawa, anatembea mtoto.
Na wewe kidogo una ujuzi labda, let's say kama hivyo mtoto amebemendo.
Tena mwingi sana. Mimi mwanangu akibemendeka namjua. Manunguniko hayaishi. Mtoto vikono kugusa hivi kama ana huzuni, mashavu yamemshuka, miguu imemnywea, vioma vya pale na pale, mtoto mchungu, mwili wa uchungu. Kimpeleka kupewa mizito kila siku anapungua yeye, yani hivyo nywele zinaanza kuwa kama za Mwarabu. Ujue hapo kidogo kuna ushamchezea hapo.
Tayari ushamchezea. Okay.
Lakini kubemenda kuna aina mbili. Kuna kwa baba yake na mama yake. Kwa baba yake haimpigi sana. Ila nje ndo nampunyua mpaka nywele kwa kama Mwarabu.
Okay. Kwa kama ukimbemenda na mtu wa nje inakuwa shida.
Baraa, yani umekaa na wageni kidogo bwa kama maji, bwa una raha wewe. Maneno afu na watoto wanabemenda wanakuwa na maneno mengi. Unaweza kuongea na mgeni wako akashajibu ndani. Kitoto kikiangalia cha mwaka cha miaka cha mwaka na nusu utasema mzee. Majibu anayoyajibu lakini bado yuko chini. Mwendo hana huyo.
Oho.
Kwa sisi tunajua hapa tufanyeje haraka sana. Chukua vijani vyako kogeshe kogeshe vichale chale vya miguuni pale aka. Ana muda huyo.
Sawa. Sasa tuende kwenye swala la mziki sasa hivi. Industry ya mziki imekuwa wasanii wa kike wamekuwa wengi tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Ndio maana
Umeshakuwa unajulikana na unafuatilia mziki.
sana.
Kuna wasanii kama wanne ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya mziki. Namzungumzia Ruby, namzungumzia Zuchu, kuna Nandy, lakini pia kuna Maua Sama. Kati ya hawa wanne, wewe nani unampa namba moja?
Kwa mimi nampa namba moja ya Maua Sama.
Maua Sama. Kwa nini Maua?
Maua kwanza anachopendea nyimbo anazozimba ni kama za Uswahilini, yani ni vitu vipo.
Okay.
Yaani anaimba nyimbo uhalisia kwa sisi wa Uswahilini zipo kweli. Matukio yake ndio hicho nilichompenda. Wa pili nampenda sana Nandy.
Nandy. Na kwa nini Nandy?
Nandy nyimbo zake za mahusiano. Yaani unajua unatakiwa uimbe nyimbo na sisi tujue kwamba wewe mwimbaji unatufundisha nini. Lakini mimi nachoona nyimbo za Nandy ni nzuri kama mahusiano, kwa hiyo amedumu na manzi wake. Kwa hiyo na sisi nyimbo zinatokea na watu wetu. Kwa hiyo nyimbo zake na taasisi yetu kimwangalia mwenyewe anaendana na nyimbo zake anazotuimbia. So unatuimbia nyimbo mwenyewe, matokeo yako ya nyuma aendana na nyimbo zako.
Kwa anachotuimbia ni kile ambacho anakiishi.
Yeye mwenyewe anacho.
Okay.
Nandy hana skendo mbaya. Nandy mtu wa watu. Nandy kama hivyo unaona msanii gani ambaye amedumu na mwanaume jamani mpaka anafikia ameoana, mpaka amezaa na mtoto.
Hakuna.
Ni mimi kwa kweli naona yule ni yeye, mimi kwangu Nandy yani beauty for the girls.
Hakuna. Sawa. Nataka nikuulize hili. Kupitia kauli hii ya Zuchu aliposti kwenye Instagram account yake kwamba kwa level aliofikia ana level kubwa sana, hawezi hataki kushindanishwa na wasanii wa kike wenzie. Anatamani angeshindanishwa na wanaume kwa sababu anatunga vizuri na ana sauti nzuri ya kuimba. Kwa hiyo asishindanishwe na wanawake wenzie, inaonekana kama anawaonea. We hii kauli umeichukuliaje na unaionaje kiupande wako?
Mimi kwanza wacha nicheke au nikohoe kidogo. La, unajua mimi naweza nikasema kila mtu anavyojifagilia. Kwa mimi labda iko tofauti. Namuona kama siku hizi Zuchu anafanya mazoezi eh. Tumbo lake kama la mwanaume.
Anafanya mazoezi.
Labda vile alivyo. Lakini labda vile alivyokuwa kama mwanaume, maumbile yake kama mwanaume anafanya mazoezi. Yaani unajua kiufupi ukimwangalia Zuchu ni mtu wa mazoezi. Na mtu wa mazoezi atakuwa ambatana na wanaume. Na upande wa nyimbo, kwa mimi nafsi yangu, mimi naona aimba nyimbo za kawaida tu. Kwa hiyo sisi sisi tunamfagilia nyimbo zake. Lakini kwa mimi naona na nyimbo za kawaida. Na mshindani asemi. Sisi ndo wasikilizaji tunajua kwamba anaimba vizuri au haimbi vizuri. Nyimbo zake ni za kawaida kama anavyoimba wenzie, umeelewa? Na za mtaani sisi kuhusu tunazipenda. Kama hiyo nyimbo gani bwana, kuna nyimbo ameimba hii. Hicho kidude. Sisi kwetu tunapenda watoto wadogo. Mtoto anakwambia hicho kidude, umeona?
Watoto
Watoto sio wazee. Tunaisikiza lakini bado hatuielewi elewi.
bado.
Lakini vitoto vidogo unakuta
Na ile mke mwenzie sijui nani na nini na nini anaimba na mama.
ile mara nyingi sana tunaweka kwenye ugomvi. Kishagombana na mtu, jirani yako, labda ashachukuliana na wanaume, ndio huwa tunaitumia sana. Umeelewa? Kwa hiyo ni nyimbo ambazo ni kama ndio maana kwamba za kawaida. Sasa kama hapa saa hizi kama mimi ulivyoniambia mfano kama nyimbo ya Maua Sama ile ya mara kwanza ya Zai. Aya, na nyimbo yake nyingine ile ipi ile?
Ya baba Jeni.
Ya Baba Jeni. Zile nyimbo bwana mimi nazipenda. Mfano kama aliimba Maua Sama, wapo watu wanateseka. Na mtu aking'ang'ana kama ukuseni uking'ang'ana mtu mume wa mtu. Yaani kama hujakwenda kwa mganga mume wako mpati. Tunang'ang'ania kweli, yani mpaka mtu anahakikisha mbe mbe mbe, yani ushauri nyumbani kijijini wewe unaenda kulima, mume uko mjini. Kwa hiyo ni vitu vipo. Kama Baba Jeni ndo usiseme. Kama Nandy naye nyimbo zake ndo usiseme. Nyimbo zinavutia, nyimbo zina mvuto. Kwa hiyo mimi naona wote wanaimba vizuri, wako sawa. Nandy, Ruby wote wako sawa. Ruby naye nyimbo zake nzuri. Kwa hiyo wako sawa, hakuna alomzidi mwenzie. Sema tu ndo hivyo eh.
Sema tu ndio hivyo, yani mazoezi ndio anamfanya eh?
Yeye mwenyewe kaamua kusema hivyo, lakini kiukweli kabisa wako sawa.
Na tukimwangalia kwenye mazoezi
Mimi kapita na wenzie ndio hicho mimi nachoona. Mimi labda hawajamuelewa na nani Zuchu. Kwa sababu Zuchu ana sipati ya tumbo. Yaani yuko modo, yuko vizuri kwa kweli. Labda kama ni hivyo ndio maana alinganishwa na mwenzi yake kipande cha kuimba kwa sawa.
wako sawa wote.
Mimi naona wako sawa pamoja kidogo wenzao. Mimi kwa kweli Nandy na Maua Sama yani nawapenda sana na nafsi yangu mimi, na huku Swahilini tunawapenda sana. Yaani sisi Swahilini tunapenda sana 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 sana. Yaani hata ukija usiku sisi DJ wetu wa Vingunguti au wa Kijiwe Nongwa, nyimbo zetu ndio hizo. Tuwekee Nandy, tuwekee Maua Sama, tuwekee hivyo, tuwekee Zuchu, yani hivyo. Kwa hiyo wako sawa, mimi naona wako sawa.
Sawa. Umezungumzia swala la kuchukuliwa waume. Labda Zai alishawahi kuchukuliwa mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano Na akaenda mpaka kwa mganga.
Mimi huwa nikiachana naye ndio anabebaga.
Ukiachana naye. Okay.
Lakini akiwa wangu mwandani, kwa sababu unapokuwa na mwanaume, cha kwanza jiangalie mwanaume unamweza. Mwanaume ana shida, hana tamaa, familia yake ikoje? Chunguza na familia aliyotokea. Usichukue mtu familia yake wana mapungufu ya akili, familia yao njaa, kwamba hata ukiwa naye mwenye hatolizika na wewe. Kwa hiyo unaangalia yule mtu ambaye unajua namuweza, ninachoishi naye, je, tunaendana? Na hata kama mimi naongea, kwa sababu mimi rafiki zangu sio nachukuliwa. Sisi marafiki zangu, sisi kwanza hatuchukuliwi. Ila tunaacha waende, warudi. Na wanarudi. Na wakirudi wanalia nje. Hatufungui milango, nisamee mke wangu na vilago vyao. Ukishaona manzi yako arudi, ambao umerudi, umeona nje. Kwa sababu sisi mapenzi yetu ni ya dawa.
Ya dawa.
Sisi paka anaondoka umemchoka. Sababu sisi anapoingia ndani kuna maneno unanuia. Huyu bwana mapesi tu. Yaani mdomo wako mwenyewe ndo unamfunga mwanaume.
Huyu bwana
Anaingia. Kutoka ni mtoe mimi, sio atokee mwenyewe.
sawa.
Kwa hiyo ndio hicho.
Ambao lazima unuie huyu bwana anaingia kutoka, nimeipata hiyo, nitamnuia wa nyumbani.
Unamnuia kabisa, ukishamaliza pale unachukua maji yako ya kunywa. Unaongea ile maji, una mangasi kuangalie, unaongea ile maji, maji haya binadamu akauki. Kuna mtu asiyopenda maji duniani? Kila mtu anapenda maji. Siri za ndani nakupa hizi za ndani za siri.
Nipe, nipe, nipe.
Ushakunywa, ongea maji ya maji haya mtu anakunywa. Hakuna mtu anayekauka rohoni, na mimi sikauke kama mate, kama nini, unaifaki maba baby, kunywa maji. Wewe tena analombokeza, unalombokeza na meza vya maji kubwa. Akifanya kubwa, wewe unaambia ndo kuishi na babuji. Hapo hatoki.
Umemaliza.
Hapo hatoki.